Nilichapa mtoto. Mtoto hajaniambia mwenye anayemfanyia kitendo alikuwa nani hapo kwa hapo. Nikachapa akakataa. Nikachapa akakataa. Mtoto akaambia dada yake, kama mimi nitakwambia kwa sababu nasikia naumia kwa mwili yangu. Peter ndio aliniita, amenilala. Na aliniambia nisijaribu kuambia mtu yoyote, nitakupea shilingi 1,000. Kutoka mtoto afanyiwe kisanga, mtoto wangu analianga kichwa shingo, kichwa shingo, mama naumia. Tulienda njelo laundi karibu ni laundi ya 4, tukienda ananipea painkiller. Nikapeleka tena prison huko kama mtoto kweli amelelemewa, napewa hiyo painkiller. Wakati sasa wameamua sasa mtoto ako hali mbaya mbaya mbaya. Kutoka Saturday nimekaa hapo mpaka ikakuwa juzi ndo tukaona hali ya mtoto imebadilika, akakuwa ako vibaya vibaya. Walichukua mtoto wakamuweka hapo kwa kitanda. Kuweka mtoto kwa kitanda, daktari alikuwa andawaki ni kwa haraka haraka, akalete maji, akawekelea mtoto laini kwa mkono, wakawekea mtoto maji, maji ilikuwa imeanza kuenda. Walipiga simu hapo kwa hapo, tukangoja ambulance ikakuja. Ikifika saa 3 ndio ambulance ilikuja kama tuko Mukumu. Tukapeleka mtoto, mtoto hajiwezi, mtoto fahamu imeisha. Wakachapa x-ray, wakachukua skani ya kichwa, tukapeleka mtoto ICU.